Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Elizabeth Michael. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Majizo. Huyu ni mwanaume wa Elizabeth Michael, mwanaume halali kabisa wa ndoa. So Elizabeth Michael hakuweza kumuishi mume wake siku ya jana, bali ameweza kumuishi leo, ambapo katika wishing yake bwana ameweza tu kuandika maneno mazuri matamu kwelikweli kwenda kwa mume wake huyu, baba wa mtoto wake, mume wake halali, ambako sasa hivi tunaambiwa anategemea mtoto wa pili. Na Mange Kimambi ndo aliyeleta hizo taarifa kwamba bwana, mimba ya Elizabeth Michael ni kubwa kwelikweli, na sasa hivi wenda tusimalize huu mwezi Septemba akawa tayari ameshajifungua. Kama sio Septemba basi Oktoba lazima aweze kushusha mtoto wa pili. Sasa Elizabeth Michael ameweza kumposti hapo Majizo, alafu anakuja na kusema kwamba happiest birthday mkuu wa kaya yetu na Kasioki wa kaya yangu binafsi. Happiest birthday mkuu wa kaya yetu na Kasioki wa kaya yangu binafsi. Akaweka kama emoji ya makeki keki kama yote. Kaendelea kwa kusema wishi sana IJN. IJN. Sijajua kirefu chake ni nini, lakini inawezekana alikuwa anamaanisha kitu chake ambacho anakijua yeye mwenyewe. Ameendelea kusema kwamba more years, more hot love. Yeah. Alafu akaweka pale ma emoji ya maupendo kama yote na ka emoji ka kimalikia kinapepea, alafu akamtagi pale Majizo. Sasa kuna huyu hapa anajiita Managwema. Anajiita Managwema. Yeye bwana amekuja kucomment hapa kwa huyu mtoto mrembo Elizabeth Michael baada ya kuwa amemuwish mpenzi wake, mwanaume wake, mume wake halali happy birthday. Yeye huyu amekuja na kusema kwamba mbona umechelewa sana? Mbona umechelewa sana? Sasa Elizabeth Michael baada ya kuona ile comment ya kwamba mbona amechelewa sana kumuwish happy birthday mume wake, Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba huaga kuna muda maalum wa kuposti mtu. Anasema kwamba mimi ambaye siposti hata mwanangu wa kumzaa, anasema msiwe mnanitegemea sana mimi kwenye haya mambo ya social media. So anasema kwani huaga kuna muda maalum wa kumposti mtu, si mtu namuwishi muda wowote ambao unajisikia wewe. Lakini anasema kwamba mimi pia ambaye hata waga simposti mwanangu wa kumzaa, leo nije nihangaike na mwanaume. So anasema msiwe mnanitegemea sana mimi kwenye haya mambo ya social media. Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema Lulu kachelewa kumtakia Majizo heri ya kuzaliwa. Mdau akamuuliza mbona kachelewa sana, ndo kapewa jibu kama hilo. Ila Watanzania kwa kufuatilia familia za watu hamjambo. Yakaja akasema ila Mange ise, kweli umetuweza safari hii. Mimi naumia sana, maana nilikuwa nakufuatilia hasa Instagram, kuipoteza inaumiza sana. Sasa hivi naona pia hata huku kwenye app kumepoa kweli kweli. Hao ni mashabiki wa Mange Kimambi, wanataka Mange Kimambi awape vitu hot hot daily. Lakini siku zingine ambazo zinaweza kaamka kikweli, siku imetulia. Kama siku ya leo hakuna jipya mitandaoni, hakuna jipya sehemu yoyote ile. Huyu hapa akaja akasema kwamba, au mwingine akaja akasema kwamba majibu yako Elizabeth Michael mimi hoi, akanyosha mikono juu. Akasema unaninyoshaga sana watu walio busy kufuatilia maisha ya wenzao, wakati wao hata bando la jelo wanakopa. Yakaja akasema happy birthday Baba G, nilikuwa nasubiri mama G wangu akuposti, ujui tu yani jinsi ambavyo nakupenda. Nawapenda mno, napenda sana mama G na Baba G, uishi miaka yote, msherehekee pamoja. Mwingine akaja akasema nakupenda sana Eliza wangu, huna mambo mengi, yani huna mbambamba. Mwingine pia akaja akasema Elizabeth Michael, kwa hilo jibu lako Neno moja tu kwangu, asante studio. Akaja pia akasema Elizabeth Michael, hebu ngoja kwanza, hold on. Alafu akaweka akasema hi au basi. Mwingine akaja akasema asante sana Elizabeth Michael, maana watu wananifanya kufuatilia mambo ya wanajifanya kufuatilia mambo ya watu. Mwingine akaja akasema tunaoishi maisha yetu out of social media tunamuelewa Lulu. Mimi mume wangu huwa namsahau kabisa kumposti siku yake ya kuzaliwa, lakini ukinikuta home nampikia mapochopocho siku hiyo na surprise namwandalia. Kuposti ndo nasahau kabisa. Maisha matamu ni outside the camera. Huyu hapa mwingine akaja akasema huenda ndo muda wake wa kuzaliwa umefika sasa hivi. Wale wenye vihelehele walioposti mapema huenda hata hawajui alizaliwa saa ngapi. Wawe wanauliza, wasifuate tarehe tu, pia muda ni wa kuzingatia, muda aliozaliwa. Mwingine akaja akasema tufanye hivi ndo umewahi. Kwamba tufanye hivi we ndo umewahi, jiandae sasa. Sijui hapa anakuwa na maisha nini. Kwa sasa kwamba ila waje jamani, mtu huna kazi nyingine zaidi ya kufuatilia maisha ya watu. Watu wanaamuka kitanda kimoja, hata asipoposti humo walishawishiana asubuhi na kila mmoja akashika 50 zake. So hapa watu wanasema ni kweli Elizabeth Michael anaamka Majizo kitanda kimoja. Kwa hiyo hata kama wasipowishiana kwenye Instagram basi watawishiana huko huko kitandani. Mimi akasema kwamba nilimhurumia sana muuzaji, maana nilimhurumia sana muulizaji, maana nilijua tu lazima atakipata anachokitafuta. Mwingine akaja akasema kwamba yani ni hatari kweli kweli. Elizabeth Michael, wewe ni kiboko ya majibu. So hapa watu wanamsapoti Elizabeth Michael kwa jibu alilotoa kwa shabiki, ambaye shabiki anavunga, yeye anajua kufuatilia maisha ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.